Profesa Adolf Mkenda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi naunga mkono hoja hii kwa umuhimu wake na madhara ambayo wameyapata Watanzania kwa muda wa miaka 5 sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya dakika 5 ningependa kulieleza bunge na wabunge wenzangu wajue ni wajibu wa serikali aidha yenyewe inunue kwa mkulima au itafute masoko kwa sababu ya wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka juzi tumezungumza hapa, pamoja na kuwa na mpango, pamoja na ilani, pamoja na kupitisha bajeti, bado jambo hili limekuwa ni sugu. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mazingira yote yale, mimi natambua kwamba kila mwaka serikali inafanya tathmini ya uzalishaji kwa Watanzania. Na kama wanajua wamezalisha kiasi gani, lazima wajue kiasi gani ni akiba kwa taifa na kiasi gani kinatakiwa kipelekwe kiuzwe nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba kuna ugonjwa huu ambao uko, ambao si wa Tanzania, ni dunia nzima. Lakini lazima serikali iwe na mpango. Pamoja na kwamba ili janga liko dunia nzima, lakini lazima serikali ifikiri ziada. Kama ugonjwa huu uko duniani kote, kwa tunataka Watanzania wafe? Mheshimiwa Naibu Spika, mahindi kwetu ni siasa, mahindi kwetu ni maisha. Hatuwezi kukubali Watanzania. Mimi nimekwenda moja kwa moja, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu nilikwenda mimi mwezi Januari nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu watu wana mahindi yatoka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu wamezalisha tena, tunaomba kibali ili tuweze kutumia bandari zetu ambazo serikali imewekeza fedha za kutosha, kutumia hizo nchi za jirani kuweza kuuza mahindi. Natambua jitihada za Waziri Mkuu ambazo alizifanya, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye ushindani. Na kama ni ushindani lazima tuende na muda. Tayari wenzetu wameshateka soko la Kongo, wameteka soko la Burundi. Kwa nini sisi siku zote tunakuwa wa mwisho? Leo hata kama mkichukua maamuzi, tunawaambia hao watu kwamba hiyo bilioni 14 tuliyopeleka, hao Watanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana hata sehemu ya kuhifadhi mahindi. Serikali ina wajibu wa kuchukua hayo mazao. Sasa kama mpaka sasa hakuna utaratibu umetolewa wa serikali ni namna gani watahifadhi hayo mahindi kutoka kwa Watanzania ambao wamezalisha kwa miaka 3. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri kwa serikali, mnaweza kusitisha miradi mingine ambayo haina ulazima kwa sasa, tuweze kuokoa Watanzania ambao tunategemea mahindi ndio korosho yetu, mahindi ndio dhahabu yetu nyanda za juu kusini. Tunaomba serikali kama ambavyo imeweza kuchukua hatua kwa mazao mengine Tanzania, iangalie na zao la mahindi kwa jicho jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Kenneth Nollo atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naiunga mkono hoja hii. Nataka tu tujikumbushe kwamba NFRA na benki na bodi ya mazao mchanganyiko zimeanzishwa kwa sheria mbili tofauti. NFRA imeanzishwa